Sana kwa kuchaguliwa kuingia kwenye Mamlaka ya Mapato Tanzania. Najua nilikuwa naangalia, sikushiriki sana kwenye interview, lakini nilikuwa tunaangalia jinsi ambavyo kulikuwa na kalinye kalinye. Manake naambiwa kulikuwa na watu 56,000 kwa nafasi 400. Watu ambao wamesoma na ile probability, nadhani naweza kaona ni kiasi gani ambacho probability ya wewe kupata ilikuwa ndogo sana. Lakini niwapongeze tu kwamba mmepata hiyo nafasi na mtumie vizuri. Kupata sio kwamba, labda niseme, kupata sio kwamba nyinyi ndio mahiri sana kuliko watu wengine wote ambao waliomba. Hapana. Mmepewa hii nafasi kuwatumikia Watanzania kwa niaba ya Tanzania. Wako wengi huko nje ambao pia wangeweza kupata nafasi hii, lakini hawakuchaguliwa. Zamani wakati tunasoma kulikuwa hamna kufaulu, kulikuwa wote tunafaulu, lakini wanachaguliwa wachache. Wote mlifaulu mkachaguliwa wachache. Kwa hiyo msije mkasema kwamba basi sisi ndio sisi, mnafanya kazi hii kwa niaba ya Watanzania. Niseme machache kuhusu utumishi wetu au kuhusu TRA. Nimeambiwa TRA, lakini ninachotaka kusema ni kwamba TRA imepewa jukumu la kukusanya mapato ya serikali, mapato ya kodi na ambayo sio ya kodi. Tulikuwa tunakusanya mapato ya kodi kwa maana tax revenue, lakini tangia mwaka jana tukaongezewa mapato mengine ambayo sio ya kodi, tunaita non tax revenue. Tumeanza kukusanya kodi za majengo, na mwaka jana, mwaka huu wakati wa bajeti, bunge letu tukufu likatupatia pia kukusanya kodi ya mabango ambayo tunaendelea nayo, na kodi zingine tunaendelea nazo, na sheria inataka tukusanye kodi nyingi ambazo zinakusanywa na halmashauri. Utagundua kwamba TRA sio Tax Revenue Authority, is Tanzania Revenue Authority, kwa maana ni mamlaka ya mapato na wala sio mamlaka ya kodi. Ni wataalamu lazima mjue kwamba kodi na mapato, kwa hiyo revenue ni mapato yote. Kwa hiyo tunaenda kukusanya mapato yote. Kufanya kazi ndani ya mamlaka, unatakiwa uwe mtu ambaye ni tofauti na watu wengine. Sisi ndio tunaendesha nchi. Bila mapato ya TRA nchi haiendi. Naamini mwaka huu najua kwamba tunataka tukusanye trilioni 17 na bilioni 100 point something. Hili ni lengo kubwa, lakini naamini kwamba tutalifikia. Na kwa jinsi nilivyoona nyinyi mmejiunga hapa kuongeza nguvu na msukumo ndani ya mamlaka, nina hakika tutalifikia, na mwisho wa siku, mwezi wa sita pale tunamaliza mwaka wa fedha, tutakunywa mvinyo kwa kupongezana kwamba tumefikia lengo na nyinyi mkiwa sehemu ya TRA. Na washauri na kuwanasihi kwamba mfanye kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu. Masuala ya rushwa, ndugu zangu, sisi ni wakali. Niwaambie, mimi sitachukua rushwa, sijawahi kuchukua, sitachukua na sichukui. Kwa hiyo nina moral authority, naweza nikasimama mbele kusema kwamba nina moral authority ya kumshughulikia mtu yoyote ambaye atajihusisha na masuala ya rushwa. Kuanzia wakurugenzi wangu hao wote, mtu akijihusisha mimi nahangaika naye. Mheshimiwa anasema analala naye mbele, na mimi nitalala naye mbele, na nyinyi mtalala na nyinyi mbele, kwa sababu sitegemei mje kwenye mamlaka hii tumeanza kuijenga vizuri, mwanze kutuletea sifa mbaya. Hatutaki hiyo. Kwa hiyo mjiepushe na rushwa. Naisema hiyo kwa nguvu sana. Walipa kodi ndio wateja wetu, ni kama tuko dukani sasa. Walipa kodi wanakuja pale ndio wateja wetu, na wao wanatoa hela. Hivi unajua kutoa hela kweli kabisa, unatoa mwenyewe hela alafu hupati in return. Sio kwamba naenda kununua maji nitapata maji, nitatoa 1000 nitapata maji. Hapana, unaenda unalipa hela, lakini kwamba return yake itakuwa ni social services, ulinzi ambao na nini hauonekani, yani sio moja kwa moja, sio quid pro quo, si ndio? Kwa hiyo sio moja kwa moja kwamba you give, I give money, you give something. Hapana, inakuwa kwa hiyo ni watu ambao lazima tuwa treat professional. Na waomba tunavyoenda huko tufanye kazi zetu professional, tuwaone walipa kodi wetu is just our customers na sio maadui. Tuna sheria tuzitumie vizuri bila compromise sheria zetu.
Hawa wamejichomeka sasa.